Utakapokuwa nao ndio Uislamu utakaokusaidia kukubadilisha kuwa mtu mwema. Si Uislamu utakaoacha ibada, utakayemweka nyuma Allah kwa ajili ya matamanio yako. Leo ni wangapi katika sisi lau atakuwa ana safari, ana tiketi ya saa 8 kuondoka, saa 7:30 atakwenda kusubiri. Lau ana appointment ya daktari, atafika mapema kabla ya daktari. Lau atakuwa mtu yule vile vile katika maisha yake yote, wacha kwenda kwa daktari au kusafiri, mtu huyu labda anapenda timu fulani za mpira na leo zinacheza timu zile, ataingia kwenye banda la mpira kabla mpira haujaanza, au si kweli? Watu wanaingia kungojea mpira, na kutazama kwake mpira hakumsaidii chochote katika maisha yake ya dunia wala ya akhira. Anapoteza muda wake, anaonyesha upumbavu wake, kwa sababu mpira ukiutazama vizuri, leo huyu akwambia mimi napenda sijui Manchester, Liverpool, nini, saa 8 boli yaanza, saa 7 atakuwa pale. Lakini umejiuliza, ule mpira unakudhihirisha na unaleta alama ya upumbavu wako. Hivi lau utatoka nje, kuna mama anauza machungwa pale, ukae kando, kila akiuza ameuza, wapiga makofi, ameuza, wewe utaonekana nani? Chizi. Yaani mtu anapata hela, wewe unasherekea ameuza. Lakini ndivyo ulivyo mpira. Wale wachezaji mpira walipwa. Sasa wewe ukisherekea, washerekea watu wapata hela, wewe wapata hasara. Kichaa. Lakini huu mpira utatangulia kuenda kuungojea, na swala utakuja mwisho, swala itakutangulia. Hapo ndiyo yataka wewe uweke kipimo cha Uislamu wako. Wewe ni Muislamu ulioubeba Uislamu ama Uislamu umekubeba wewe? Kama ni Muislamu unaodharau maamrisho ya Allah na Mtume, wewe umebebwa tu na jina la Uislamu. Uislamu sahihi ni ule utakaokubeba wewe. Uislamu umekuwekea sheria ambazo zote ni faida kwako, na kila ulichokatazwa na Uislamu ni hasara kwako. Uislamu uliotukataza.